Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu na hii ni Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga yatoa neno kwa nyota wao sita walioitwa kunako timu ya taifa, yani Taifa Stars, ambapo uongozi wa Yanga umeweza kuwapa pongezi wachezaji wake sita ambao wameitwa kuunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya Chani 2021, ambao nyota hao walioitwa ni pamoja na Deus Kaseke, yuko Mustafa Yasini, Ditram Nchimbi, yuko Nondo Mwamnyeto, yuko kiungo Feisal Feitoto pamoja na Faridi Musa, ambao ndo nyota sita wanaunda kikosi cha Young Africans wameweza kuita kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa wachezaji walioitwa Stars wanastahili pongezi na kazi ya kufanya kwa ajili ya kutimiza majukumu ya Tanzania. Wakati huo huo, Bwana Antonio Nugaz mwenye Instagram na kuandika ya kwamba alikuwa anamzungumzia Kibwana Shomari beki wa kulia, ambapo alisema kwamba ni chaguo la kwanza na kijana ingizo jipya ambaye kwa hakika kila uchao ameendelea kuwa bora sana. Pia ameendelea kusema kwamba ukimtazama umri wake na majukumu unaweza kusema amepewa jukumu zito kwa timu ya wananchi Yanga Sport Club, lakini jinsi anavyoweza kutimiza majukumu yake utakubaliana na Antonio kuwa ameanza kuimarika na kumudu vizuri nafasi hiyo kutokana na namna anavyocheza kwa kujiamini, utulivu na hata kuanza kushambulia kwa kushtukizia, na ameweza kuibeba presha ya timu na kufanya kile kilicho bora ambacho wanachama, mashabiki na wapenzi na wadau wakubwa wa Yanga kinawavutia. Ulinzi wenye tija, ustahimilivu ni miongoni mwa sifa za Kibwana Shomari ambaye mpaka leo hii ameisaidia timu kuweza kupata matokeo chanya na kuwepo kileleni bila kupoteza mchezo, ambapo pia ameweza kutoa kongole na shukrani zake kwa Kibwana Shomari. Kongole na shukrani sana kwake Kibwana Shomari kwa kuwepo kwenye kikosi cha awali huku tukiuaga mwaka 2020, na inshallah naamini mwaka 2021 utakuwa mwaka wenye mafanikio zaidi kwake na kwa kikosi chetu kwa ujumla. Endelea kupambana, alimaliza kwa kuandika hivyo. Hapa namzungumzia yule msemaji wa klabu ya Young Africans Antonio Nugaz kuhusiana na Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa Ali Kamwe ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na kutokuitwa kwa golikipa wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Metacha Mnata, ambapo Metacha Mnata ameweza kucheza mechi 16 akitumia dakika 1440, ambapo ameondoka na clean sheet 11 huku akiwa amesevu best zake za kusevu ziko 14, wakati pia ameweza kusevu penati moja. Sasa Ali Kamwe kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema ya kwamba tusisahau Metacha Mnata ana miaka 22, kama hoja ni kuwapa nafasi vijana alistahili pia. Tusiwe na ndoto za baadhi ya vijana kwa kigezo chetu kupandisha vijana wengine. Naheshimu uwezo wa Mgore na Msheri ni miongoni mwa vijana wanaofanya vyema sana, lakini tusisahau kwa Metacha alifika Yanga baada ya kuwa bora Mbao FC. Tusifanye kucheza timu kubwa iwe kosa, tuheshimu juhudi zake kufikia alipofika. Iko hoja ya kiufundi kwamba style of play ya NTN inahitaji kipa mwenye footwork nzuri kwa ajili ya kutengeneza build up kutokea chini. Naelewa hii hoja, lakini kwa kiwango changu cha kufuatilia ligi yetu sijaona Mgore na Msheri wakiwa na hii sifa. Nafikiria Metacha pia alikuwa na eneo la kujiboresha katika hilo kwa kufanya kazi katika jezi ya taifa lake. Hapa anazungumzia Taifa.